Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kesi inayowakabili washtakiwa 13 wakiwemo wabunge wa jimbo la Mlimba, Suzan Kiwanga na Kilombero Peter Lijualikali imeshindwa kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Morogoro kutokana na mshtakiwa namba 1 Suzan Kiwanga kukumbwa na ugonjwa na kulazimishwa kupumzika kituo cha afya Aga Khan. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama ya hakimu mkazi Morogoro, wakili wa upande wa mashtaka Bartholomeo Tarimo amesema kuwa mbunge wa jimbo la Mlimba Suzan Kiwanga ameshindwa kufika mahakamani kutokana na kuugua licha ya washtakiwa wengine 12 kufika mahakamani hapo kwa ajili ya kuanza kusikiliza ushahidi.
Sasa leo kidogo asubuhi, mshtakiwa wa kwanza ambaye ni mheshimiwa mbunge wa Mlimba wa kuchaguliwa Chadema Suzan Limbweni Kiwanga alijisikia vibaya alivyoamka, akaenda hospitalini kucheki pale Aga Khan. Basi pale akapumzishwa, akaambiwa hapana, apumzike pale kuangalia kwa masaa 6 wakimwangalia hali yake inavyoendelea. Sasa hilo limefanyika hivyo, tukaja tukatoa taarifa hapa mahakamani. Basi mahakama kwa busara zake imeahirisha kesi hiyo kwa sababu makesi ya jinai kidogo ni tofauti na makesi ya madai. Kama mshtakiwa hayupo kidogo inaleta shida. Kwa hiyo hilo tumefanya hivyo, na kesi wamesema kesho kuendana na madaktari watakavyoelekeza, kuendana na hali ya afya ya mheshimiwa mbunge ambaye ni mshtakiwa kwanza. Basi tutaendelea na hiyo kesi kama kawaida, kama madaktari wataruhusu au watasema kwamba hali ya mheshimiwa mbunge basi inaendelea vizuri. Otherwise tuna hope kwamba ataendelea vizuri. Na washtakiwa wote walikuwepo 12 ambao walikuwa 13 lakini sasa wako 12. Akuwepo mheshimiwa mbunge Lijualikali, mbunge mwenzake mheshimiwa Suzan, na washtakiwa wote walikuwepo. Kwa hiyo tulikaa vizuri isipokuwa tu hilo la mheshimiwa mbunge Suzan Kiwanga kujisikia vibaya. Kwa hiyo hilo limeahirishwa, kesho asubuhi tutakuja tena mahakamani kuangalia hali halisi na mwendelezo wa kesi.
Afisa muuguzi wa kituo cha afya Aga Khan, Mwita Moses, akabainisha tatizo lililopelekea mbunge wa jimbo la Mlimba Suzan Kiwanga kupumzishwa kwenye kituo hicho cha afya.
Tumempokea Suzan Kiwanga saa 3:30 asubuhi, akapokelewa, akatibiwa, akapimwa pressure, kutana pressure imepanda kidogo 169 kwa 118. Daktari akamwandikia matibabu, akampumzisha kidogo kwa ajili ya uangalizi ili tuishushe ikae vizuri. Kwa mpaka sasa yupo wodini, tunamwangalia. Tumepima kwa mara ya mwisho pressure imekuwa 143 kwa 103, inaendelea kushuka. Kwa kiufupi ni huduma hiyo ndio tulioitoa kwa sasa.
Kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 18, 2018 ambapo itaendelea kusikilizwa, ambapo washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi mdogo wa marudio wa udiwani kata ya Sofi wilayani Malinyi Novemba mwaka 2017.